Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatiwa sasa. Na natamani pia kujua Jussa, unadhani kuharibika kwa mchakato wa katiba mpya mpaka kupelekea wapinzani wakalisusia bunge hilo na wakaamua kutoka, unadhani ni nani anapaswa kulaumiwa kwenye hili?
Nadhani unaopaswa kulaumiwa, narejea tena, ni Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi mimi namlaumu aliyekuwa rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Na unadhani kwamba ilikuwa ni sahihi nyinyi kutoka kwenye bunge la katiba mpya?
Mimi nadhani ilikuwa ni sahihi, lakini sema kwa nini nisema na kwamba namlaumu Rais Jakaya Kikwete kwa wakati ule, kwa sababu suala la kuandika katiba mpya ni yeye ambaye aliridhia baada ya madai ya makundi mbalimbali ya kijamii na akaanzisha utaratibu ule. Lakini wakati kazi ile ilikuwa imefika vizuri, na yeye mwenyewe ndiye aliongoza kazi ya kupokea rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyotengeneza rasimu ya katiba ile na kuwakabidhi watu mbalimbali. Nakumbuka hata Maalim Seif alikuwa ni mmoja wa watu walioitwa pale kupokea rasimu ya katiba ile. Lakini baadaye mwezi wa Februari, wakati tunaelekea katika bunge la katiba, tukiwa Dodoma, siku kadhaa kabla ya bunge la katiba halijaanza, Halmashauri Kuu ya Taifa CCM ikakutana chini ya Rais Kikwete wakati akiwa pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na ndipo walipoweka maazimio ya kwenda kubadilisha yale ambayo yameletwa na tume ya Jaji Warioba. Hata hiyo rasimu inayosema ambayo ilikuwa imetengenezwa na CCM ilikuwa ikitumika kupenyezwa kwa mlango wa nyuma, ilikuwa ni maazimio ya kikao hicho cha halmashauri kuu chini ya Rais Jakaya Kikwete akiwa mwenyekiti wa CCM, ambaye yeye ndiye alianzisha process ile. Kwa hivyo unashangaa kwamba vipi alikuja kuhujumu kazi yake nini. Lakini kama hiyo haitoshi, sumu kubwa zaidi alikuja akaiingiza kupitia hotuba yake aliyokuja kuitoa ndani ya bunge maalum la katiba. Na mnakumbuka nyote kwamba utaratibu ulikuwa ni kwamba rais aje alizindue bunge maalum la katiba, halafu ndio rasimu iwasilishwe, halafu ifanyiwe kazi. Lakini kilichofanyika ni kwamba ikapinduliwa ratiba ile, ikatakiwa kwamba sasa rasimu iwasilishwe, halafu rais ati ndio aje alizindue bunge la katiba. Unawasilishaje rasimu katika bunge ambalo hajazinduliwa? Lakini kilichokuwa kinatakikana wakati ule ilikuwa ni kumfanya rais aje ayavunje yale ambayo yameletwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo ni maoni ya wananchi, ili kuja kuhalalisha yale ambayo CCM kupitia wajumbe wake watayaleta, ambayo yalitokana na maazimio ya kikao kile cha Halmashauri Kuu ya Taifa cha mwezi wa Februari mwaka 2014. Kwa hivyo hiyo ilipelekea kujengeka kwa hasama mapema sana na kupandisha jazba katika bunge la katiba, kwa sababu badala ya rais kuwa chombo cha kuunganisha taifa kupitia hatua zake hizi mbili, kuongoza kikao cha halmashauri kuu ya taifa kilichokuja kikapindua maoni ya wananchi na kikaazimia kuleta mapendekezo yake pembeni, na baadaye kuja kulihutubia bunge la katiba katika hali ambayo alikuja akaitoboa toboa rasimu ya wananchi iliyoletwa na tume ya Jaji Warioba. Ndipo matokeo yake badala ya kuliunganisha taifa akaligawa taifa, na hatimaye ndio ikapelekea mzozano uliopelekea sisi kutoka. Kwa hiyo nasema hili anapaswa kulibeba yeye jukumu kutokana na kulichafua bunge maalum la katiba na hatimaye kuvuruga mfumo wote ule. Sasa katiba kungepelekea kulazimika kucompromise, kukubaliana na CCM kwa kutumia wingi wao wa kutengenezwa ndani ya bunge la katiba ili kupitisha rasimu yao ambayo hayakuwa matakwa ya wananchi. Tungefanya hivyo sisi kama wajumbe wa UKAWA tungekuwa tumeshiriki kuwasaliti wananchi, na nadhani ingekuwa si jambo sahihi kufanywa na watu ambao tunaamini tumekwenda mle kusimamia maslahi ya wananchi.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi.